Lakini anatamani kujua. Na kwa sababu anatamani kujua, inawezekana hata wewe mwenyewe unatamani kufahamu pia. Lakini sio kufahamu tu, inawezekana na wewe mwenyewe, inawezekana ni changamoto hiyo hiyo. Hivyo kupitia hapa basi nawe pia ukaponywe. Haleluya. Anasema mwinjilisti, ninawezaje kuacha kuvuta tumbaku maana nimekuwa mhanga kwa muda mrefu. Naomba ushauri wako, asante. Jamani, Bwana asifiwe. Na hapa ndipo ninaona kwamba kumbe kweli kuna watu kadhaa wanafanyaje? Wanafuatilia vipindi hivi vya afya. Haleluya. Na ndio maana inawezekana hajaandika kabisa jina lake. Kwa mtu aliyetuma ujumbe huu, jambo la kwanza nimwambie pole sana kwa hiyo changamoto. Lakini jambo lingine, nimtie moyo, nimwambie kwamba ikiwa ananisikiliza ama ikiwa anafuatilia, nimtie moyo, nimwambie yote yanawezekana. Na ndio maana tukiangalia katika kitabu cha Wafilipi 4 na mstari wa 13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Haleluya. Kwa hiyo hapo tayari ninaanza hatua. Ikiwa unaweza kuiacha, ikiwa unaweza kuiachilia, unaweza ukafanya hivyo. Unayaweza, kwa sababu hata hivyo sio wewe tu, inawezekana na mwingine, lakini ninaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Anayenitia nguvu ni nani? Ni Kristo pekee. Ni Kristo pekee. Na hivyo nimpatie madhara kadhaa ambayo ikiwa ataendelea nayo kwa kweli itakuwa ni changamoto. Na kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuwa ni changamoto katika maisha yetu, katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya rafiki zetu, na inawezekana hata katika maisha ya Ukristo wetu, ni pamoja na madawa ya kulevya aina hii ya aina ya tumbaku. Naam, aina pia ya uvutaji wa sigara kwa ujumla wake. Na hivyo nimpatie athari kadhaa. Na kabla sijampatia athari hizi, lazima uelewe kwamba hili zao hili ambalo sasa ninaenda kulichambua ni zao ambalo uelewe kwamba linapandwa waziwazi, linauzwa waziwazi, linatumika waziwazi. Na hivyo hii lazima ifikie hatua iwe ni chaguzi yangu, ni chaguzi yako. Unayesikiliza, unayenitazama, ni lazima iwe ni chaguzi yako, kwa sababu haikatazwi. Na ikiwa haikatazwi, nina maamuzi. Hello? Haleluya. Ndio, nina maamuzi nipande, na ikifikia hatua ya kutumia, nina maamuzi nitumie, kwa sababu ipo, ni zao na linaoteshwa, na likioteshwa tayari nitakapotumia, ina maana nimepanda kitu ambacho, nimeotesha kitu ambacho baadaye kitanigharimu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hakuna namna, bado unapaswa uwe na maamuzi yaliyo sahihi. Haleluya. Haleluya. Sasa hii sigara hii aina ya tumbaku wengi wanaivuta, lakini cha ajabu ambacho hata mimi huwa kimenishangaza, kumbe kwenye kuvuta, wewe tu kwenye kuvuta kuna kuathirika mapafu, tayari unakuwa na saratani. Lakini sio hivyo tu, kumbe kuna wengine wanatafuna. Hichi nacho nilikuwa sikifahamu. Kuna wanaotafuna, kuna wanaonusa, lakini kuna wanaokoroga kwenye maji, alafu wakikoroga kwenye maji wanatumia Hii nayo inaitwa shisha. Haleluya. Lakini yote huo mzunguko wote huo unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba tayari ninaelekea kuwa raibu wa naenda kuwa raibu wa madawa ya kulevya. Na ninapoingia hapo katika huo mchakato, elewa kwamba tayari ninaendelea kupoteza maisha taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Taratibu lakini kwa uhakika. Lakini jambo lingine, aliyeuliza swali ninadhani kama ananifuatilia anaanza kuona athari zake. Tumbaku ama sigara kwa ujumla wake inaathiri pande mbili, ambazo hizo pande mbili ni yule anayevuta ndiye mwathirika wa kwanza, lakini yule ambaye yuko jirani yake, huenda wamekaa pamoja, huenda wako wawili ama watatu. Yule anayevuta anapoendelea kuathirika, kumbuka kwamba anaathiri na wanaozunguka endapo atavuta ule moshi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kwa staili hiyo tayari, ikiwa baba nyumbani anavuta ama mama anavuta, tayari anaumiza watoto wake. Na ikifikia hatua hiyo sasa kwamba ameshaanza kuumiza watoto wake, baadaye athari inaanza kwake, na inapofika kwake inaenda inatafuna na watoto, tayari anaanza kupotea mmoja mmoja. Si unaanza tayari kuona eh? Yaani baba anapelekwa hospitalini, anapofikishwa hospitalini anaendelea kupata matibabu. Kadri anavyoendelea kupata matibabu, anapoendelea kupata matibabu, huenda ni ya saratani, anaendelea kupata, baadaye mtoto naye anaanza kukohoa. Anaanza kukohoa. Mtoto naye anapopelekwa pale, mtoto naye akipimwa tayari ana shida. Na wataalamu wakiangalia, anamwambia kwani huyu naye alikuwa anavuta? Hamna majibu. Kumbe chanzo chake, na sikiliza nikwambie, ukweli ni kwamba hakuna jambo linalokuja kwa bahati mbaya. Hakuna. Kila jambo linalokuja lina chanzo chake, na kwa sababu lina chanzo chake, hichi chanzo kinaendelea kutafuna. Haleluya. Sasa tayari baba amefanya mtoto ameathirika, lakini si huyo tu, na wale ambao wanakaa nao pale nyumbani. Inawezekana mama anaendelea kumuuguza baba, lakini baadaye anakuja kuuguza na mtoto. Si hivyo tu, anakuja kuuguza na mwingine tena mtoto. Inawezekana na ndugu jamaa na marafiki wanaletwa pale. Chanzo chake ni nini? Ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa anatumia hii tumbaku ndani. Huenda anatumia ndani chumbani kwake. Kila ukiingia chumbani wewe unasikia tu harufu ya moshi. Harufu ya moshi. Na kwa sababu unasikia harufu ya moshi, hutaacha kuingia chumbani. Ukifika chumbani unakutana na harufu ya moshi. Sasa kadri unavyokuwa, kumbe ndiyo sehemu ambayo unaendelea kuathirika. Haleluya. Kwa hiyo kwa staili hiyo tayari tunaona kwamba tunakokota jamii kubwa ambayo imekuwa tayari imeathirika na hii tumbaku, imeathirika na ugonjwa wa mapafu, tayari imeathirika hata kama haionekani waziwazi, lakini kadri wanavyokuwa wale watoto na kadri huyu baba anavyoendelea kuvuta ndivyo anapoendelea kupoteza maisha yake. Lakini hapotezi maisha yake mwenyewe, anapoteza maisha yake na maisha ya wale wanaomzunguka. Kwa hiyo anapunguza mwendo wa maisha yake mwenyewe. Anapunguza mwendo wa maisha yake mwenyewe, ndio hapa sasa tunasema amepoteza maisha. Amepoteza maisha. Lakini mtu anayevuta tumbaku huyu anaelekea taratibu, maana anapoanza kuvuta anaelekea taratibu taratibu kwa uhakika kuelekea kuwa raibu wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo usije baadaye ukashangaa ameshika ule msokoto wa bangi anaendelea kuvuta, kwa sababu anapovuta ile tumbaku, Ndivyo hata bangi inavyovutwa hivyo hivyo. Kwa hiyo anaendelea kujaribu hivyo hivyo. Anapoendelea baadaye utamkuta anatumia kokaini, baadaye utamkuta anatumia heroini. Tayari ameshaingia moja kwa moja katika uhanga wa madawa ya kulevya. Na anapoingia hapo hakuna namna, hakuna namna tena. Na ndio maana wakati mwingi unakuta jamii zetu zimezungukwa na mateja. Jamii zetu zimezungukwa na mateja, watu ambao wametumia makokaini, maheroini, wametumia, wanajidunga sindano wenyewe. Sikiliza nikwambie, sio kana kwamba walikurupuka tu, rafiki, nikwambie ukweli, hawakukurupuka tu. Inawezekana kabisa walishawishika, inawezekana kabisa kuna chanzo chake, huenda kilianzia nyumbani. Sio hivyo tu, inawezekana kabisa kuna grupu tu wako nalo, na kuanzia hapo tayari anakuwa mhanga. Anapokuwa mhanga, sikiliza nikuambie kitu, huyu ni mtoto wa mama fulani, huyu ni mtoto wa baba fulani. Haiwezi kukataliwa kwamba sio mtoto wako, ni mtoto wako, lakini tabia yake ni teja. Na kwa sababu ni teja, atafanywa nini? Atafanywa nini? Bado anabaki kuwa mtoto wako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini masomo haya yakatuokoe, tusibaki kwenye kusikiliza tu. Tusibaki kwenye kusikiliza tu, yakatupatie wokovu. Sasa nimsaidie aliyetuma hili swali, namna ya kuacha tumbaku. Tutaachaje? Ama tukusaidie? Elewa, jambo la kwanza, ukishaelewa kwamba tayari mimi ni mhanga, ndio sehemu sahihi ya kuweka mipango mikakati ya kuepuka kutumia tumbaku. Haleluya! Ndio sehemu sahihi ya kuacha kutumia tumbaku. Lakini unapoacha kutumia tumbaku, ni lazima uache pia na mazoea mabaya ya uvutaji wa hiyo tumbaku. Sio uvutaji tu, uache pia kuipanda. Maana hutatuambia kwamba eti mimi nimepanda tu lakini situmii. Sikiliza nikwambie, na ndio maana mimi nawaambia hakuna kitu kinachokuja kwa bahati mbaya. Ukikipanda ni sharti ukitumie. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine, uwe na dhamira kutoka moyoni kwamba unakwenda kuachana nayo. Ndio taratibu, kwa uhakika unaachana nayo. Lakini kuvunja hali ya ulevi inahitaji kujitoa kwa dhati. Yaani kuachana na habari hizi inahitaji nguvu ya ziada. Yaani ujitoe kwa dhati kabisa kwamba sasa kwa kweli ninaacha kwa sababu nimeelewa kwamba nimekuwa mhanga kwa kipindi kirefu, na hivyo sasa swala la msingi la kufanya ni kuachana na hii tumbaku na sigara kwa aina zake. Na ndio maana Biblia, Mungu hajatuacha mbali sana. Katika kitabu cha Mathayo 11:28 anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sikiliza nikwambie, wito wa jioni ya leo kwa yule ambaye ananisikiliza, anayefuatilia vipindi hivi, wito wa jioni ya leo ni kwa wale wote ambao wamepitia changamoto hizi, kwa wale wote ambao wamekuwa wahanga wa muda mrefu, kwa wale wote ambao wametembea katika uraibu kwa muda mrefu, kwa wale wote ambao wamekuwa walevi kwa muda mrefu, kwa wale wote ambao wametumia cocaine na heroin kwa muda mrefu. Hao ndio Yesu anasema njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Rafiki ambaye ameandika hili swali, bado lipo tumaini. Nimtie moyo tena muda huu kwamba hajachelewa, bado lingali tumaini. Anaweza akafanya maamuzi thabiti ambayo kwake hatajuta. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo rafiki huyu Mungu nambariki anapofanya maamuzi hayo. Lakini ninaona muda wangu nakimbia, ninaomba kuna swali moja hapa, hili nitalijibu haraka haraka. Mwinjilisti, Somo lako la afya linatubariki sana, naomba utusaidie japo mafungu ili tuweze kujifunza zaidi juu ya afya zetu, hasa swala la pombe. Swala la pombe nilijaribu kulijibu jana, lakini huyu mtu anaomba mafungu. Sasa ikiwa nayo ni miongoni mwa hilo swali, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:17, Wakorintho wa kwanza 6:19 na 20, Wakorintho wa kwanza 6:10, Mithali 20:1, Mithali 23:31 hadi 33, lakini Mwanzo 19:32, Mwanzo 19:33, Mwanzo 19:34, Mwanzo 19:35 ni mafungu ambayo yanaeleza habari ya pombe. Na ikiwa anaeleza habari ya pombe, fuatilia uangalie nini madhara ya pombe. Bwana asifiwe. Nini madhara ya pombe? Mungu na tubariki, tusimame tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu ambaye kila jambo unalifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakusihi Mungu, wakati tena huu watoto wako wameendelea kubarikiwa na vipindi vya afya. Hembu shughulika sasa na wale wote ambao wanapitia uraibu wa ulevi wa tumbaku, wa ulevi wa sigara kwa aina zake, lakini kwa ulevi wa pombe kwa aina zake. Ninakusihi muda huu, ikiwa aliyetuma maswali haya anaendelea kufuatilia vipindi hivi, ninakusihi kwa sababu umesema njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha. Baba, ninakuomba mtu aina hii tena ukamsogeze kwako, kwa sababu ni hitaji lake. Asante Mungu kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.